Sekondari ya Sokoine Memorial ambayo ipo katika hatua za ujenzi baada ya kuanza katika miaka kadhaa iliyopita. Na kwa namna ya pekee nilikuwa naomba tu niwatambue watumishi wa halmashauri walioko hapa. Kwanza tunaye mkurugenzi, naomba utupungie mkono mkurugenzi. Lakini pia tunao watumishi wa wengine kutoka halmashauri sehemu ya management, naomba tupunge mkono maafisa mipango na elimu na uongozi katika ngazi ya kata, kwa maana ya mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba sasa nimkaribishe aliyeandaliwa kusoma taarifa.
Wa ujenzi wa shule ya sekondari Sokoine Memorial kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Ole Senare. Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa Sokoine Memorial High School hadi kufikia mwezi Oktoba 2020 kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro katika ziara yake ya wilaya ya Mvomero tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Utangulizi. Ujenzi wa sekondari ya Sokoine Memorial ulipangwa kufanyika kwa awamu tano kuanzia mwaka 2010, 2011 hadi 2014, 2015. Hii ilitokana na upatikanaji wa fedha kutoka serikalini na wadau mbalimbali wa elimu nchini. Kulingana na taarifa ya makabidhiano ya mradi, ujenzi wa shule hii kwa kipindi hicho mwaka 2010 mpaka 2010 2011 ulikadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 595 na 485. Utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa mradi kwa awamu ya kwanza ulianza 2010 2011. Mradi huu ulikuwa kutekelezwa na Wakala wa Majengo na Utafiti, National Housing and Building Research Agency, taasisi ya serikali iliyopo Dar es Salaam, wakishirikiana na Lukumburu Investment Company ambao nao wako Dar es Salaam chini ya usimamizi wa ofisi ya Katibu Tawala wa Mkoa wa Morogoro. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ilianza tarehe 1 mwezi wa 5 2011 kwa ujenzi wa jengo la utawala hapa mahali tulipo, ambapo hadi kufikia kukamilika limegharimu kiasi cha shilingi milioni 699, 278 na 175. Gharama hiyo inajumuisha gharama za ushauri na usimamizi, consultancy and supervision fee, kiasi cha shilingi milioni 54 270,675. Gharama za utafiti wa udongo shilingi milioni 42 na kiasi cha shilingi milioni 603 na 7,500 zikiwa ni gharama za ujenzi wa jengo lenyewe. Ujenzi wa jengo hili la utawala ulikamilika tarehe 28 mwezi wa pili 2012 kama ilivyopangwa.
Kwani limekamilika? Ile unaosema limekamilika, limekamilika wapi?
Hili ni hili jengo la utawala limekamilika.
Limekamilika?
Ndio, hatua iliyobaki ni kupaka rangi tu kwa ajili ya kung'arisha awamu ya mwisho ambayo vifaa vyake vipo pia. Jengo hili la utawala lina
Yaani mimi sikiliza nikwambie, mtendaji,
Ni afisa elimu wa sekondari.
afisa elimu sekondari,
nani anasimamia hili jengo?
linasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Mvomero.
I cannot dare kusubiri hata umalize kwa jambo ambalo naliona ni uongo mtupu, mnanidanganya hapa.
Ndio.
Hili jengo limekamilika, hata hamna aibu. Jengo toka 2010 mpaka leo. Au unisomea jambo ambalo ni masuala ya uongo. Hebu twende kwanza, achana na hiyo story, twende tukakague, njoo tuonyeshe ilivyokamilika. Limekamilika. Sasa hii milango inafanya nini hapa kama limekamilika?
Hapana, jengo ambalo tunalizungumzia mkuu, ambalo tunasema kwamba limekamilika ni hii administration block ambayo ilijengwa na watu wa NHPRA kwa mkoa.
Limekamilika. That's the language you don't like.
Yeah.
Kama limekamilika, twendeni nionyesheni lililokamilika, alafu nipeleke huko kwingine.
Sawa. Tuanzie sawa.
Twendeni. Hii hapa imekamilika. Ni vitu gani hivi? Hivi vyote ambavyo vinatuangusha
Niseme kidogo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jengo limekabidhiwa nafikiri toka mwaka 2017. Sasa
limekabidhiwa nani?
halmashauri kutoka mkoani. Sasa kitu ambacho kinajitokeza mkuu ni kwamba kadri ambavyo fedha zinakuja kidogo kidogo katika utekelezaji wa mradi huu, kuna majengo mengine kama haya unakuta yanapata uchakavu.
Imeshakuwa chakavu sasa.
Ninachokisema kwamba uchakavu unajitokeza ni kama hivi unavyoona, rangi zinachunika, Kama hivi gypsum board zina drop kwa sababu ya popo kuweka uchafu juu. Lakini katika yote yanayojitokeza katika kipindi hiki ambacho tumeletewa milioni 700, tumeshapanga kufanya final touch ya rangi kabla shule hii kufunguliwa, ambapo vitu kama hivi havitaonekana tena.
Yaani nataka kwa kweli niwaambie hii si haikubaliki.
Naam.
Hii ni eh? Haya, madarasa yanafunguliwa kesho. Imekamilika?
Madarasa tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado ni
Madarasa
Hapo bado furniture na
furniture tu kidogo. Madarasa yamekamilika vizuri tu, madarasa 16, bado furniture tu.
16. Mabweni
Mabweni ground floor imekamilika, ila bado nani tatu za juu umaliziaji.
haya ni shilingi ngapi mmepokea?
Tumepokea milioni 700 mwezi wa 8 tarehe 26.
Milioni 700.
700.
Kabla ya hapo pesa lililetwa na nani? Nani? We have this report. Leta hiyo.
Ya fedha hii.
Leta hii sehemu ya fedha. Na nani alikuwa anapokea hizi fedha? Hata kama ni mkoani, nataka kujua nani huko. Ni ofisi ya RAS?
Jedwali la fedha.
Let me see. Awamu ya kwanza 2016 ililetwa milioni 702, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Milioni 702 zikafanya kazi gani?
Ndio. Mkuu, milioni 702 zilifanya kazi ya kunanii.
Wewe ulikuwepo by then?
Nilikuwepo, lakini kipindi hicho nilikuwa sio msimamizi wa hii site, lakini nilikuwa nikija mara moja kuangalia nini kinachoendelea.
Toka 2010 mpaka leo, hata aibu hatuna.
Sasa kipindi hicho milioni
Huu mradi kwa kweli unatufedhehesha. Nataka niwaambie haya. Awamu ya pili mkapokea milioni 302, ililetwa 2017. Wewe huko tu idara ile hiyo ya ujenzi. Tuache hiyo 2010, tuanze wewe ulipo 2016, milioni 300, 700, tukapokea milioni 302, 17, 17 hiyo hiyo tukapokea milioni 700, 19 tukapokea milioni 900. Juzi sasa ukurugenzi wako ukapokea milioni 700.
Sawa.
Jumla tumepokea hapa site hii bilioni 3 na milioni 300. Mnaona situation ilivyo, bilioni 3 na milioni 300. Hivi unafikiri nani huyu mjinga mtakaye mdanganya hivi? This much money, bilioni 3. Acha hiyo zote kuanzia 2016, achana na kule nyuma. Nani alikuwa anasimamia toka 2016 kuja huku? Si halmashauri? Hey, halmashauri mmepokea bilioni 3 na milioni 300. Sasa value ya bilioni 3 iko wapi? Bilioni 3 iko wapi? Ni haya madarasa tu hapa hivi ambayo hayakukamilika, hata ndio hizi tunazoona zimekaa hizi zote. Maanake I believe hii fedha uliyopokea wewe umeelekeza kule,
Hapana, bado hatujaelekeza popote.
bado mnazo.
Bado tunazo.
Haya, assumption ni kama mnavyosema, ili limekamilika, jambo ambalo hata si kweli. Hiyo majengo ya watoto kule pa kulala iko tayari?
Majengo ya watoto pa kulala bado, ndio kuna ile ground floor. Kwa hiyo bado ghorofa mbili kwa mujibu wa utaratibu.
Hiyo milioni 700 inatosha?
Milioni 7 haitoshi mheshimiwa.
Haitoshi.
Haitoshi kabisa.
Sasa shule hii tutafunguaje?
Hatutafungua kwa kuanzia na ground floor za watoto kulala, lakini kwa madarasa na kwa jengo la utawala yamekamilika kwa asilimia 95,
Kule underground kunayesema inaweza ikata na nyumba za walimu mkawaiwai ya walimu wa watoto bado nyie mkawaiwai huko.
na nyumba za walimu zimekamilika, bado furniture tu.
Haya, kule underground itachukua watoto, twendeni hapo. Hii hapa au tuangalie kwanza hivi mabweni na hii hapa. Njoo wewe engineer ulioko hapa, toka mradi umekaa hapa muda mrefu sana, kweli hakutaweza kuendelea na watu wa namna hii.
nakuja.
Hii ni mojawapo kati ya miaka hiyo iliyopita.
Kwa sababu
Achana na huko 10. Ulikuwepo katika kupokea bilioni 3 kuanzia 16 mpaka leo. Bilioni 3 milioni 304 mpaka leo haishi. Wewe ndio supervisor at least huyu amestaafu lini?
Na walihamia TARURA tu, sio kwamba wamestaafu.
Kwa hiyo upo wewe toka hapo 16 ni you are in charge.
Tangu 2017 mwezi wa
17 umepokea milioni 100, 17 amepokea milioni 302 huyu. Alafu 18, 17 hiyo hiyo kapokea shilingi milioni 700. Hii hapa kwa kweli tunahitaji kwa kweli check up. A very serious check up. Lazima tuwalete watu. Uko wapi yule mtu atakukuru hapa?
Nipo hapo.
Yule mkoani hajaja hapa. Hapana. Kuna drama ambayo kwa kweli hata alijai. Bilioni Osmani bilioni 3. Hakuna proper eneo ambalo tunaweza kuonyesha ndio bilioni 3 limeisha completely. Mheshimiwa DC, hili limeisha, hili biko tu nusu nusu nusu. Mradi umeanza toka 2010 mpaka leo, wala dalili ya kuisha ipo. Hii ndio darasa basi. Haya, injinia huyu hapa yuko wapi yule injinia?
Nipo
Mkurugenzi nani? Ras yuko wapi? Ras hakuwepo, alienda Mikumi.
Mwakilishi wake RIO.
Huyu bwana amekaa hapa kwa muda gani?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Amepokea fedha hizi bilioni 3. Wewe chini yako wewe bilioni 3 hizi hapa na milioni 300 umepokea, lakini usimamizi kwa kweli siridhiki na siwezi kudanganya. I cannot, siwezi kuwa sehemu ya kuridhika na kazi hii. Tukubaliane kabisa. Viongozi they are really concerned na hii yenu. Mradi ambao umekaa miaka yote hii hamna. Hii hapa madarasa mnayosema imekamilika. Hii ndio imekamilika.
nipo.
Huyu amekushinda hata kwenye yale majengo yake kule. Tumeenda hospitali, kazi nzuri iliyofanyika hospitalini. Hapa ambapo wewe ndio piwali unasimamia. Hii shule inafunguliwa. Haki ya Mungu tena na kurundika ndani hapa. Unamwambia anguke, umemwekea mazingira ya kuanguka. Unaambiwa kesho kutwa watoto wanafanya lini mtihani? Kwa vya elimu lini?
Sasa hivi wanafanya 23.
Tarehe 23. Lini wanategemea kuja hapa?
Hapa tunategemea mwaka kesho waje. Form 6.
Sasa kwa mazingira haya watakuta, twendeni kule huko barabarani.
Mbona umekosa?
Tunashuka hivi tunapitia hapa. Hii hapa ni nini? Sasa ilitoka lini wamefanya kazi hapa?
Hatuwezi tukabomoa wakati kazi ilikuwa ni endelevu. Sisi tumekiwa.
Ngoja nikwambie, watatoka wangefanya nini kwa station hii? Lini fundi amefanya kazi hapa? Huna mtu wa kukugusa. Unatumia fedha za serikali tu hivyo unavyotaka wewe. Cheki hapa, lini hapa fundi amekanyaga hapa? Bilioni 3 hapa ndio unakuja kutumia hivi, useme fundi.
Vitu vilivyobakia pamoja na sanamu.
Sasa kwa nini bado hawajaanza
Tumepeleka maombi ya TAMISEMI kwa ajili ya kusimamia hii sanamu. Wakasema leo wataleta mhandisi wa TAMISEMI waje kushirikiana na mhandisi wetu watengeneze maji vizuri ili waje approve tuanze ujenzi. Na ndio maana tumesimama mpaka leo.
hii shule? Kwa nini inaitwa Sokoine Memorial?
Ni kumbukumbu ya mheshimiwa Waziri Mkuu aliyopita.
Yes, sanamu yake lazima iwepo pale, sawa?
Tutaiweka mheshimiwa. Sawa sawa.
Na shule tunafungua tayari Sanamu ipo pale.
Sawa kabisa.
Ndio maana ndio icon ya shule hii.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya. Milioni 700 uliyopokea wewe
Jamaa kamera yake si
ndio mnataka kujenga justification hapa. Mi concern yangu, pesa zingine zile zilizoletwa ziko wapi? Zimefanya kazi ipi? Bilioni 3 milioni 300, toa milioni 700.
2.6.
2.6 imefanya nini inayoonekana? Eh?
Lakini mkuu, ukiangalia bajeti yenyewe nzima ya ili mradi uweze kukamilika ni bilioni 12.6. Kwa hiyo zimebakia bado ni hela nyingi sana. Kwa mimi naamini kama zitakuja hata nusu ya fedha mradi utakamilika vizuri kwa 100%. Lakini kwa sasa ukisema kwamba bilioni 2 mkuu,
Hapa hakukuwa na supervision. Walau kwa pesa hizo hata hii ground ingeisha basi.
ground itakwisha mkuu, lakini kwa sababu ya maelekezo kwamba tuanzeni sehemu fulani, rudini sehemu fulani.
Na tabia ya watu hapa sana nyingi, mnastiki kwenye budget. Budget. Mmeona juzi Dar es Salaam wao walikuwa na budget ya milioni sijui 40, lakini wakafanya kazi kwa bilioni chini hata 20. Wangekuwa nao wanang'ang'ana kwamba sisi mpaka tupate budget yote. Hapana, unaweza ukabudget lakini ukasimamia vizuri, ukawa na bakaa nyingi. Haya, milioni 700 hiyo ni nini cha kukamilisha sasa hivi? What is the priority right now?
Mkuu wa mkoa, cha kukamilisha kwa sasa hivi kwa bilioni 700 tuliopewa na hazina ni kwanza kukamilisha jengo la utawala, pili kutafuta furniture kwa ajili ya madarasa pamoja na kutengeneza kiunganishi kati ya kule na huku kwenye mabweni, na baadhi ya hela kidogo tutamalizia jengo la chini ili wanafunzi waweze kuingia.
Maji yako hapa? Yuko mtu wa maji?
Ruwasi.
Kula nyama unakuja kutuonyesha na toothpick ili tukusaidieje sasa? Maji yako wapi hapa?
Maji kwa sasa ya ujenzi yanapatikana, na sasa mpango wa kuleta maji kutoka Dakawa fedha zimeshazipata. Kwa tuko kwenye manunuzi ya kuleta maji kwa eneo la.
Shule hii nikwambie kitu, tunafungua kesho kutwa.
Ndio mkuu.
Tutakuta umeshaweka maji.
Yatafika, yatakuwa yamefika tu.
Eh?
Ndio.
Na hao wajenzi wana maji.
Wanapata.
Mkurugenzi, wana maji hao wajenzi kwa kutumia hiyo milioni 700.
Tulitenga pia maji
Kuna tulitenga fedha kwa ajili ya uchimbaji wa kisima.
kwa ajili ya kisima.
Hiyo yote walikuwa kwa nini wakutengaga kutengeneza kisima? The other billions of money. Leo hii ndio mnaanza kutengeneza, mmefika nusu ndio mnatenga kisima. Kisima walikuwa wanatumia nini?
Tulikuwa tunatumia maji ya mamlaka ambayo anazungumzia mhandisi.
No, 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 ujenzi huu wote walikuwa wanatumia maji wapi?
Ndio hayo ya mamlaka.
Sasa mamlaka kwa nini sasa leo mpaka leo walete kutoka Dakar?
Tunaongeza wingi wa maji.
Hey, umeme manager yuko wapi?
Manager.
Umeme vipi?
Miundombinu ya umeme iko tayari
Hapa.
na tumejenga na imezunguka mpaka kwenye kota.
Kwa hiyo wewe swala huulizwi chochote.
Nimeshajiandaa,
You used to be smart.
hamna shida.
Ile nguzo umetoa.
Tumeiondoa huko, tumeshaifanyia kazi, nazikumbuka zote.
Eh? Unakumbuka lakini? Haya, tuendelee. Nani sasa mwingine? Mkurugenzi, weka kampi hapa. Serious. Sawa? Hii hakuna namna yoyote, nataka niwahakikishie. There is no way out. Lazima shule hii tufungue. Hawa watoto wanaosajiliwa kuanza form 5, tuna mpango wa kufungua shule hii kwa fedha hizi milioni 700. Tutajitahidi sana kutumia kadri ya uwezo wetu kumalizia walau ile, japo sio nzuri sana kuendelea na ujenzi huku juu watu wakiwa chini, lakini tufanyeje sasa? Hatutaendelea kubaki na mradi wa toka 2010 mpaka leo. Lazima tufike mahala anza, maanake hatuwaleti watoto wote wa kujaza. Tafuta upande mmoja utakaokamilisha, sawa?
Pili, andikeni ripoti, exactly report. Mheshimiwa DC, simamia hili tupate ripoti ya kupeleka kule kwa viongozi wetu, tukafukuzwe nayo, kwa sababu lazima tufukuzwe nayo.
Ndio, ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Milioni mia ngapi hizo zote kule hakujaisha, huko hakujaisha. La pili ambalo lazima tukae tukijua hilo, afisa elimu tunapanga watoto hapa, si ndio?
Ndio mkuu, ndio tutapanga.
Sasa kwa namna yote hayo tuone nini cha kufanya watoto hawa. Mimi wai nikupe ndani ya wiki moja muandike very comprehensive report ambayo tutashare na wizara.
Ndio.
Tujenge hoja kwa nini tunahitaji hizo fedha zingine ziletwe, walau hata za kutufanya tumalize. Tutafute na kuambia tusaidieni hiki kiwango ili tuingize watoto. Hatuwezi tena kuendelea kuwa na mradi ambao hautaisha. Serikali imeshaleta hela nyingi sana, ukiacha huko nyuma huko bilioni 3 milioni 300 ikiwepo na maanake hamkuingiza huku kwenye hiyo bilioni sijui ngapi ngapi ngapi, yule wale walioanza.
Walianza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa walitumia bilioni 2.6, bilioni 3.3 ambazo hazijatumika milioni 700.
Haya, jumlisha hizi. Hapana,
Samahani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hizi bilioni 3.3 ni pamoja na zile zilizokuwa zinasimamiwa na mkoa, ambapo bilioni 1 na milioni 400 ndizo zilizokuwa za mkoani.
zitoke mkoani, zitoke mbinguni, zimeshaingia huku. Sisi lazima tusimamie. Nani alikuwa anasimamia?
Zilikuwa zinasimamiwa na ofisi ya kata ya.
Na huko huko tutafuatilia nani alikuwa anasimamia huu mradi by then. Tumeelewana?
Ndio mheshimiwa.
Sasa akili yako kama ni maafisa elimu wa sekondari iingie twin kwamba shule hii tunafungua.
Ndio mheshimiwa.
Sasa utakachofanya mkurugenzi akusaidie huyu, sijui atakusaidia, yuko wapi tena huyu jamaa? Huyu shida. Nikwambie kitu, nini priority? Ni majengo gani ambayo tunaweza kumaliza yakatusaidia kwa accommodate watoto wakati tunahangaika sasa na hizi zingine. Hii ripoti tusaidie, tupeleke wewe na mimi, mkuu wa wilaya na yeye tutakwenda naye, wote watatu tupeleke huko kwa wakubwa.
Sawa, tutaandaa Mheshimiwa.